Asante sana mtazamaji, tunasonga mbele na kipindi cha Tuongee Asubuhi, na tumekuwa na wadau wa mazingira pamoja na kuzuia watu kuzama maji, na wameongea mengi ya kina, wakiongelea pia masuala mazima ya utamaduni yanavyoingia hapo katika maisha yetu ya kila siku. Sasa kimsingi zaidi ni kuelekea katika tamasha kubwa la utamaduni Chifu Hangaya Utamaduni Festival ambalo litafanyika Jumapili tarehe 19 na tarehe 20. Umejiandaa? Niandikie ujumbe wako mfupi, namba yangu ni 0763 74 92 80. Sasa nipo na mdau mkubwa wa maendeleo huyu kwenye uchumi, kwenye maendeleo, kwenye mambo mengi, anakufungulia fursa nyingi sana za uchumi, Bwana Gerard Ochali, karibu sana kwenye kipindi bwana.
Kabisa. Nashukuru sana Mr. Bernard, asante sana.
Mnaendeleaje huko?
Mungu ni mwema. Safari imekuwa ndefu lakini nimefika nyumbani.
Ndio.
Na kikubwa ni kuwakaribisha Watanzania wa kanda ya Ziwa. Tarehe 19, I mean tarehe 20 tutakuwepo Furahisha pale Jumapili na Jumatatu.
Ndio.
Kwa hiyo walioko karibu na Mwanza watumie nafasi hii kuja, tutapata nafasi ya kuzungumza zaidi. Lakini waliopo Mwanza hapa it's a walking distance, ni daladala moja, wasikose.
Ndio.
Muda tunaopata kwenye TV hautoshi kuzungumza kwa mapana, lakini tunaweza tukautumia hivyo hivyo kwa wenzetu ambao wako mbali. Kwa hiyo tunawashukuru sana kuendelea kutukaribisha.
Sawa. Ni Bwana Gerard, yeye ni mkurugenzi wa Smart Generation, Smart Generation Company.
Generation Company.
Viwanja vipi? Nikitaka kiwanja sasa hivi nakipata?
Yeah, nafikiri pia kwa wageni ambao hawatufahamu, Smart Generation Company ni kampuni ya kizalendo kabisa ya Kitanzania inayomilikiwa na Watanzania kwa 100%, na lengo letu ni kuinuana kiuchumi, na hakuna uchumi kama hauna ardhi.
Ndio. Ndio.
Swala la ardhi sio hobi, sio kitu ambacho napenda. Unajua mtu akwambia mimi napenda vitu hivi, napenda vitu vile. Ardhi ni uchumi, ardhi ni nguvu. Kwa hiyo tunawashauri Watanzania wahakikishe kwamba wanamiliki vipande vya ardhi ndani ya nchi yao. Kuna Watanzania wenzetu ambao wako nje ya nchi, tunapata fursa ya kuzungumza nao. Sio rahisi kupata ardhi kama ambavyo sisi kwa Watanzania imekuwa rahisi kwetu.
Of course, sio rahisi hata kidogo.
Sio rahisi. Yaani kwa hiyo sasa imefika sehemu Mtanzania anaona ardhi kama ni hobi, kwamba mimi na sipendi mambo ya ardhi, au nikifika umri fulani nitajishughulisha na masuala ya ardhi. Kwa hiyo tunaendelea kuwaamsha na kuwahamasisha wahakikishe kwamba ndani ya familia yao wanamiliki vipande vya ardhi vya kutosha.
Ndio.
Na kama mtu anakuwa na hofu, basi atutumie sisi Smart Generation Company, tutaisaidia familia yake kujiweka kwenye ramani ya kumiliki ardhi. Huko ndipo tulipoanzia, na tuna watu wanaotufuatilia. Nakumbuka mara ya kwanza Benda tunazungumza hapa ilikuwa 2024 mwanzoni.
Ndio.
Kipindi kile Smart Generation ilikuwa ndio inazaliwa. Ilikuwa na maono. Kwa kipindi kile tulikuwa hatuna ardhi kabisa. Lakini mwaka jana tumeanza rasmi kuwamilikisha Watanzania ardhi kwenye miradi yetu iliyopo Chalinze. Tofauti sisi na kampuni zingine za ardhi, hatukatikati viwanja kila sehemu. Tunapata sehemu kubwa na tunaiendeleza. Tunatamani wale wanaomiliki ardhi sehemu ile, basi ndani ya miaka fulani sehemu ile iwe imepanda thamani. Kwa hiyo mwaka huu mwezi wa 7 tunatarajia kuanza ujenzi wa pamoja, ujenzi mkubwa ambapo wale wanaomiliki ardhi watashuhudia. Sisi kama kampuni tutaanza kujenga miundombinu pale, barabara zipitike, tupate huduma za afya, elimu, lakini pia wananchi wa kawaida, hasa hasa wale ambao wako mbali na Tanzania, tuna diaspora pia, wanatamani kuanza ujenzi mapema. Kwa hiyo mwaka huu mwezi wa 7 tumeweka kama kipindi cha kuanza ujenzi kwa pamoja. Kwa hiyo bado tunawakaribisha watu, vipo vipande vichache vya ardhi vimebaki, na kwa mtu akipenda tunamkaribisha pia waliopo kanda ya Ziwa, walioko mbali, nafikiri tutatoa namba zetu za simu hapa waweze kuwasiliana nasi. Kwa wale ambao hawakupata ardhi huko nyuma, watumie fursa hii kuweza kukamata viwanja vilivyobakia. Ni vichache sasa hivi, sio vingi hivyo. Tunaelekea mwisho kwenye mradi wa Chalinze ili tuweze kujiandaa kuja kwenye mikoa mingine. Ratiba yetu natutaka tuje Mwanza kuleta mradi, lakini pia natutaka kwenda Dodoma kuleta mradi. Kwa hiyo wale ambaye hawajapata ardhi wanaweza wakatumia nafasi hii kukamata ardhi.
Sawa, ya kukamata ardhi, maana yake na Gerard, Smart Generation Company wapo hapa Mwanza, na kimsingi mmekuwa mkiwaulizia sana na mmekuwa mkiwapigia simu mkijiuliza kwamba ni kwa namna gani basi naweza nikasaidiwa, naweza nikapewa elimu kuhusiana na umiliki wa ardhi, Kuna manufaa gani?
Generation Company.
Lakini kama alivyosema kuna watu wengine wanaona ni kama hobby tu. Ukitaka kujua kwamba hiki kitu ni kigumu, nenda kwenye nchi ya kigeni alafu katafute ardhi. Uone inavyokuwa ngumu. Kuna watu wengine wana uwezo mkubwa sana kifedha, wana nguvu sana hata za kiuchumi, za kisiasa na nini. Lakini wakienda katika mataifa mengine kukuambia kwamba bwana nina kijumba hata chumba tu sehemu fulani, huwa inakuwa ngumu sana. Sasa hapa nchini Tanzania ni lazima pia hilo kwa mujibu wa maelezo yake tuweze kubadilika. Lakini inawezekana mtazamaji mwingine ambaye kimsingi atakuja pale atawakuta tarehe 19 Jumapili na tarehe 20 Jumatatu wiki hii, anataka kujiuliza kitu kimoja kwamba hivi kuna faida gani ya kumiliki ardhi, labda kuwa na kiwanja?
Sawa sawa. Kwenye swala la ardhi, Bernard, maisha ya binadamu duniani yanategemea ardhi kwenye kila kitu. Hakuna kitu chochote utakachokifikiria wewe kukifanya hapa duniani ambacho hakihusiani na ardhi.
Ndio.
Tukizungumzia makazi, tukizungumzia elimu, tukizungumzia afya, tukizungumzia usalama wa chakula, tukizungumzia miundombinu ya barabara, chochote unachokisikia kinatajwa, sekta ya ardhi inahusika. Hakuna wizara yoyote ambayo inaweza ikafanya chochote isipokuwa na mahusiano na wizara ya ardhi au wasipopata ardhi. Kwa hiyo, kwa familia yoyote ambayo iko smart kama ilivyo Smart Generation Company, unataka familia yako na kizazi chako kukiweka kwenye ramani ya maisha bora ya sasa na ya baadaye, fanya swala la ardhi kuwa na kipaumbele kwako. Na sisi tunatoa hii elimu kwamba unapofikiria kumiliki ardhi, usitake tu iwe unapotaka wewe. Unajua, nakumbuka last time tumeenda Bariadi, lakini watu wa Bariadi wamekamata viwanja sana kule Chalinze. Sasa unamuuliza mtu, kwa nini wewe unanunua ardhi Chalinze na uko Bariadi? Kwa sababu wengi anafikiria kwamba anapotakiwa kununua ardhi basi inahusu tu nyumba yake ya kuishi. Anapofikiria kununua ardhi inahusu tu sehemu ambayo yeye anaweza kufika. Lakini sisi Smart Generation Company tumekuwa tukiwahamasisha Watanzania kununua ardhi katika mfumo wa uwekezaji pia.
Okay, ardhi katika mfumo wa uwekezaji ndio.
Mfumo wa uwekezaji,
Maanake Watanzania wengi wanahisi labda uwekezaji ni watu wakubwa, mashirika makubwa au serikali ndio inawekeza.
Yes, Lazima sisi wenyewe tuamue kuwa wawekezaji.
Ndio.
Kuwa mwekezaji ni kuamua tu, na kwenye uwekezaji ndipo kwenye mapato makubwa. Kila mtu kuna namna anavyopata mapato yake. Sisi tunashauri Watanzania wanunue ardhi kwa matumizi yao binafsi, lakini pia kama silaha ya uchumi. Unapokuwa na ardhi nyingi, automatically hiyo hiyo ardhi miaka michache tu ijayo utakuta inatumika kwa ajili ya kuletea familia yako manufaa. Unaweza ukapangisha zile sehemu, lakini pia unaweza ukaihold tu. Yaani ile kukamata ardhi na kuihold ni bora zaidi kuliko hata kuwa na cash ambayo unaiweka kwenye account bank, kwa sababu cash ina vishawishi vingi vya matumizi. Lakini unapokuwa na ardhi unaisahau, lakini siku zinapozidi kwenda nchi yetu inafunguka kila sehemu. Kwa hiyo tunawahamasisha Watanzania wanaotufuatilia, wakisikia tuna mradi popote pale ndani ya Tanzania hii, wajue mradi ni genuine, umepimwa, umefuata taratibu zote za kisheria, anaponunua amenunua. Kwa hiyo siku zinapozidi kwenda, Bernard, tunakuja kuulizwa maswali, ulikuwa unafanya nini kipindi ambapo ulikuwa kazini, au ulikuwa unafanya nini kipindi ulichokuwa kijana? Mimi nina viwanja 20, na viwanja 50, na viwanja 100.
Asset.
Unaweza tukaiachia familia na wakaanzia pale ulipo wewe. Kwa hiyo leo pia tulikuwa tumekuja kusema kwamba kwa watakaopata nafasi, hii mada ni pana, tunaizindua kwa mara ya kwanza hapa. Tunazungumzia pia uchumi wa viwanda.
Ndio.
Na viwanda tunafahamu kwamba imezoeleka matajiri wakubwa ndio wanamiliki viwanda. Ukitaja viwanda umetaja Wahindi, umetaja Wachina, umetaja Waarabu, umetaja majina makubwa ya Tanzania yanayojulikana. Kwa hiyo Mtanzania wa kawaida mara nyingi vitu kama hivyo yeye hajihusishi navyo. Anajua kabisa hii sio ligi yangu, mimi sipo huko. Watanzania walio wengi tunajulikana utafutaji wetu uko wapi. Utatukuta kwenye saluni, utatukuta kwenye barber shop, utajikuta kwenye umachinga, utatukuta kwenye bar.
Ba, maduka.
Yani imeshazoeleka na imeshajulikana, ndivyo tulivyo.
Na unahisi ni kwa nini huu uchumi wa viwanda ambao tunaongelea, ambao nakumbuka serikali ya 500 iliuhamasisha sana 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 sana, lakini bado kuna hisia au dhana kwamba bado sisi tunaona kama viwanda ni kama ulivyosema ni vya watu fulani hivyo wa Asia, sijui watu wa kimagharibi wa wapi na vitu kama hivyo.
Ilihamasisha sana sana. Sio ligi yetu.
Ni kwa nini hii dhana inatokana na nini?
Cha kwanza kabisa ni fikra na historia. Unajua jinsi
Au ndo mambo ya utamaduni haya kwamba sisi utamaduni wetu sisi ni Manji pale, si Mpemba nini.
yani inapita hapo hapo. Yani namna ambavyo sisi tumelelewa, namna ambavyo sisi tumekulia, tamaduni, mila zetu na desturi pia zinasaidia kututengenezea limit. Yani mtu anaamini kabisa kwamba shughuli hizi zinawafaa Wahindi, sio mambo yetu.
Ah, okay.
Yani umeshajitengenezea tayari unapokaa. Kwa hiyo hata unapoleta kizazi chako unakiandaa kwamba sisi ligi yetu ni hii, hii waachie wengine.
Ndio.
Kumbe sasa sisi tumeacha fursa ambazo ndo zinatengeneza uchumi mkubwa kwa watu wachache. Kwa sababu ukiangalia population ya Wahindi Tanzania haifiki 100,000, wako 60,000 70,000 plus, lakini kila mtu anawafahamu kwa sababu tu wana nguvu ya uchumi. Familia moja inaweza ikamiliki viwanda 20, lakini na hivyo viwanda 20 vikaajiri Watanzania hadi 8,000 10,000.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta Watanzania 10,000 wanaweza wakaajiriwa na familia moja ya Muhindi. Sasa unafikiri ni lini nguvu ya uchumi itahama kutoka kwenye hii familia moja kwenda kwenye zile familia 8,000?
Ndio.
Sio rahisi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima ifike sehemu sisi wazawa wa Tanzania tuangalie fedha ziko wapi, fedha kubwa ziko wapi, na kwa nini sisi hatuko huko?
Ndio.
Kwa nini sisi tuko huku tulipopataja umachinga, bar, barbershop, saluni? Ni kwa sababu historia imetutengenezea hilo, lakini pia na maamuzi tunayoyafanya kila siku.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Smart Generation Company tunashukuru platform ambayo tumeipata kupitia Star TV kwa mwaka sasa. Watanzania wengi wamechukua fursa ya kumiliki ardhi kwenye maeneo yetu. Tunashukuru watu kutoka Ruvuma, Mbeya, Kagera, Mtwara, tuna watu kutoka nyanda za juu kaskazini, Arusha, wote wamenunua viwanja pale Chalinze. Lakini sasa tunajiuliza, huyu mtu ambaye yupo Mtwara sasa hivi, huyu mtu ambaye yuko Mbeya sasa hivi, anaweza kanufaika vipi na ardhi yake ambaye iko Chalinze, ili na yeye sasa awe balozi mzuri wa kuhamasisha wenzake wa Mtwara kwamba mimi nilinunua eneo Chalinze na somehow lile eneo limeanza kuwa na manufaa kwangu.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunaumiza kichwa sana. Tulifikiria tunaifungua vipi Smart Generation Company mradi wetu wa Chalinze uweze kupata watu sasa hivi. Kwa hiyo tukiangalia mkoa wa Pwani jinsi ulivyokaa, ni mkoa wa viwanda, na serikali ya awamu iliyopita kama ulivyosema walihamasisha sana hili.
Ndio, uchumi wa viwanda Tanzania, viwanda vikubwa.
Uchumi wa viwanda ndio ulioleta mapinduzi ya uchumi wa jumla kwa nchi za Asia, lakini pia bado imekuwa copy and pasted kutoka Europe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi tumesoma kwenye historia hizi za shule yetu hizi hizi mambo ya revolution za viwanda, industrial revolution iliyotokea Ufaransa, iliyotokea Uingereza. Hivi vitu tukivisoma hatuvioni kama vinahusiana na maisha yetu moja kwa moja. Ilifika sehemu binadamu akagundua kwamba ili aweze kufanikiwa yeye na familia yake lazima afanye biashara.
Ndio.
Yaani haiwezekani sisi tukawa tunalima tu kwa ajili ya kula sisi wenyewe alafu tukapata uchumi. Wakati nalima eka 2 kwa ajili ya familia yangu, nitafute namna ya kulima eka 30 kwa ajili ya kuuza.
Ndio.
Kwa hiyo ndipo tulipoanzia. Tulianzia kwanza kutoka kujitegemea sisi wenyewe na kuanza kuwalisha wenzetu na kuanza kuuza.
Ndio.
Yaani isiwe tu kwamba tukishakula imeishia hapo, tutapataje vitu vingine ambavyo hatuna? Kwa hiyo ndio biashara ilizaliwa.
Manake ukiangalia tena kuna mambo ya kiutamaduni pia. Na ndio maana pia nimekualika hapa mtazamaji, ni kwamba yeye pia ni mdau wa utamaduni na kimsingi watakuwepo pale na kuangalia baadhi ya vitu vya utamaduni ambavyo vinafunga sasa hiki ambacho anakisema. Kwa mfano kuna watu wengine ambao wanasema kwamba bwana, mimi nalima ili nile, yani ninachozalisha mimi ni chakula mwaka mzima. I don't care mwaka ujao.
I don't care about others. Sijali kuhusu wengine.
Licha ya kwamba siangalie wengine, lakini mwaka ujao nitalima tena.
Nitalima tena.
Umeona? Na hata wakati yuko hapa pamoja na Mary nitaka kuuliza pia, nafikiri na yeye pia amelisema kwamba mtu pia anakwenda ziwani, anasema mimi naenda kuvua hawa samaki nitakula kesho tu, alafu kesho kutwa tena narudi.
Mimi nikisha
Yaani unajua mtu sasa hata bila shaka angeliongelea hili pia kwamba navua leo na riski, kesho tena naingia na riski, kesho kutwa naingia na riski. Lakini what if kwa mfano labda nikachukua samaki wengi alafu nikafanya storage nzuri, nikawapaki vizuri, alafu nikapunguza hata zile riski za kwenda mara kwa ndo kilimo pia, labda mwaka huu nimelima, mazingira ni mabovu, mwaka huu nimewekeza, hali ngumu, hali ya hewa na nini na vitu kama hivyo.
Nitakwenda mara kwa mara.
Karibu.
Kwa hiyo ndio hicho tunachokisema kwamba stage ya kwanza ilikuwa mtu anajiangalia yeye na familia yake, wakitosha it's okay.
Utamaduni huu, mila na desturi.
Lakini sasa tulikuwa wachache na miaka inavyozidi kwenda mpaka sasa hivi population ni kubwa kila mahala. Ya Tanzania
Sasa hivi tuko zaidi ya milioni 65 sasa, tunaelekea 67.
tunaelekea 70. Tumekuwa predicted na World Bank ndani ya miaka 25 utakuwa mara mbili ya sasa.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanavyoongezeka, shida ni kwamba haya mahitaji tunayohitaji leo yanatakiwa yawe yamedouble sasa.
Ndio.
Kwa hiyo wenzetu wanaofikiria sana, Ikaja namna ya kuhifadhi vitu, ikaja namna ya kufanya mass production, ili sasa tuweze kuwauzia na wengine, kwamba sasa sio kila mtu ataweza kulima tena, sio kila mtu sasa ataweza kuwa na eneo kubwa.
Ndio.
Kim tuangalie namna ambavyo sasa tunaweza tukawauzia na wengine. Ndio inazaliwa hii kada ya wafanyakazi.
Ndio.
Sasa hapa tulipofika sasa hivi lazima tuwe very serious, lazima tuwe makini, tuangalie familia zetu tunaziweka wapi. Ukiiweka familia yako sehemu ambayo ina fursa chache, ni wewe ndio umeamua.
Ndio.
Kwa sababu hakuna mtu atakaye kuja kuwatoeni hapo mlipo. Yaani kila familia inafanya maamuzi yenyewe. Sasa familia ya Smart Generation imekuwa ikikua. Sasa hivi tuko zaidi ya 600 watu ambao tunalipia pale. Na kwa umoja wetu sasa tukasema tunataka tutengeneze uchumi wa viwanda. Yeyote yule kwa nafasi yake anaweza akashiriki, na hatutaacha fursa ibaki kwetu peke yetu.
Ndio.
Tunapenda tuishie na Watanzania wengine, kwamba tukiweza kumiliki viwanda, hauwezi kuwauzia tu watu ambao wako wilayani kwako au mkoani kwako au hapo ulipo wewe.
Ndio.
Bidhaa zinazozalishwa na viwanda zinasafiri kwenda mbali sehemu ambayo wewe huwezi kufika. Unaona kiwanda kama cha juisi labda kiko Dar es Salaam, au kiwanja cha juisi ambacho kipo Shinyanga. Lakini bidhaa hizi zinazotoka Jambo Shinyanga au zinazotoka Azam Dar es Salaam zinapatikana nchi nzima. Kwa hiyo unaweza ukawa umechukua pesa yako ukaiweka kwenye kiwanda. Ile pesa yako inazalisha bidhaa ambayo kila siku ipo sokoni. Kwa hiyo kila siku Mtanzania anapoamka anaenda kufanya manunuzi, kupata chakula, kupata juisi, kupata maji, kupata mahitaji yake yeye, anaingiza pesa kwako. Sasa sio rahisi sana mimi na wewe Bernard ambaye tunaamka asubuhi, tunaenda ofisini, inapita siku 30 napata pesa mara moja. Au mimi ambaye nina saluni yangu hapa tu mtaani kwangu Buzuruga, ninanyoa watu labda 10, 12, nimemaliza, kesho tena. Hawezi kulingana kiuchumi na mtu ambaye bidhaa yake imeshasafiri iko Zambia, bidhaa yake iko Burundi.
Yes, Yes,
Yaani leo kuna mtu yuko Kongo anatoa pesa kununua bidhaa yako.
Ndio, ndio, bidhaa wewe uko Mwanza, Kirundi.
Wewe uko Mwanza. Kwa wakati mmoja bidhaa zenu zinajicycle kila sehemu.
Yes, yes, yes.
Huo ndio uchumi wa viwanda.
Hiyo, hebu irudie tena hiyo.
Uchumi wa viwanda.
Sasa mtazamaji, natamani sana uyasikilize maneno ya hawa wataalam ambao wanajua sana kuhusiana na maeneo ya uchumi, na wewe pia inawezekana ukachukua hii approach ikakusaidia vizuri sana katika maisha. Rudia tena, umesema kwamba bidhaa ukitengeneza ikavuka.
Yes. Unapokuwa unazalisha bidhaa kupitia machines, uchumi wa viwanda, ile bidhaa mnayoizalisha nyinyi inaweza ikafika mbali sehemu ambayo mimi na wewe hatuwezi kufika.
Yes, yes.
Lakini pia inapatikana sokoni kila siku.
Ndio.
Haijalishi mimi leo nimeenda kazini sijaenda kazini, haijalishi mimi naumwa, haijalishi leo nina fursa niliyokuwa nayo juzi, lakini kwa sababu niliwekeza kwenye kiwanda, kiwanda kitafanya kazi mpaka siku ambayo mimi nitaondoka, bado kinaendelea kufanya kazi.
Ndio.
Ndivyo ulivyo uchumi wa viwanda. Ukiangalia, mimi napendaga sana kufuatilia historia za wenzetu wanaofanya vizuri.
Ndio.
Naifuatilia historia ya Motisun Group. Ni kampuni ya Kitanzania, muasisi wake ni Mtanzania mwenye asili ya Asia. Sasa hivi hayupo duniani, lakini kampuni zake na viwanda vyake vimeshafika mpaka Mwanza.
Ndio. Ndio.
Sayona Steel, Sayona Juice, mabati ya Kiboko, MMI Steel. Kwa hiyo unakuta hawa watu wanatengeneza mtaji mara moja.
Ndio.
Ule mtaji unaendelea kujizalisha kila wakati, kwa sababu una supply mahitaji ya Watanzania wa kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo mimi Mtanzania wa kawaida anayetaka kujenga nyumba yangu, lazima nitanunua bidhaa za kiwandani, nitanunua rangi, nitanunua mabati, nitanunua nondo. Wakati unafanya haya manunuzi, kuna familia ambazo unazigusa, una uchumi wa familia ambazo zinaguswa. Familia zile zitabaki na uchumi miaka yote ambayo sisi tupo mpaka tunazeeka. Na tusipokuwa makini, watoto wetu wataendelea kwenda kutafuta kazi kwenye familia zile, na ndio itakuwa hivyo. Sasa ili tubadilishe historia, sisi tuna advantage. Sisi Watanzania wazawa weusi ndio soko. Nimesema hii jamii ya Kihindi ukichanganya na ya Kichina na ya Kizungu na wote walioko Tanzania hawafiki milioni 1. Yaani ukiwachanganya watu wa nje wote ambao wanaishi humu ndani hawafiki milioni 1. Lakini sisi tulio wengi tumeshavuka milioni 70. Kwa hiyo sisi ni soko. Sasa humu ndani ya soko tufike sehemu tuwe smart na sisi. Mimi na wewe Bernard hatuna uwezo sisi wawili kwenda kununua mashine za kuleta kiwanda hapa Mwanza cha nondo, hatuwezi kununua. Tutapewa figa ambayo hatuifahamu. Lakini tukiamua tukaunganisha nguvu zetu, kila mmoja mwenye 20,000, mwenye 500,000, mwenye milioni 2, mwenye milioni 1, mwenye milioni 6, tukishaziunganisha pamoja tuna uwezo wa kuweka kiwanda.
Biashara kubwa faida yake ni kubwa, na kama tulivyosema inafanya kazi hata kipindi ambacho wewe umelala.
Ndio.
Yaani kiwanda kikianza kimeanza. Kitafanya uzalishaji na bidhaa itaenda sehemu ambayo wewe hujafika.
Ndio.
Bidhaa yako itazunguka nchi nzima kwa wakati mmoja. Bidhaa yako itaenda nchi za nje kwa wakati mmoja. Wewe kazi yako ni kuambiwa, Bernard, uwekezaji wako kwenye kiwanda chako leo pesa hii hapa. Bernard, familia yako hii hapa. Bernard, tunataka familia yako itupe manager fulani, nataka familia yako itupe. Kwa hiyo viwanda vinatengeneza kwa wakati mmoja kipato cha familia, kwa wakati huo huo fursa za ajira kwa watu wetu wenyewe. Kwa hiyo tunapomiliki viwanda tumeshafungua uchumi wa moja kwa moja kwenye familia zetu. Hatuna haja tena ya kila wakati tuwe tunatafuta hela kwa ajili ya kulisha familia. Unajua maisha ya wengi yalivyo ni amke asubuhi nikatafute hela, au ikifika mwisho wa mwezi nipate hela. What if hivi vitu visipokuwepo? Kwa hiyo lazima tutengeneze uchumi wa uhakika kwamba hata mimi nisipoamka asubuhi, ile milioni 10 yangu niliyoiweka pale Smart Generation Industries inazunguka mpaka siku ambayo mimi nitazeeka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo fursa kama hizi hazitokei kila siku, ni mara chache sana, na yeyote anayetaka kuwekeza kwenye viwanda vyetu ni sharti awe mwanafamilia. Kuwa mwanafamilia ni kuwa na eneo. Lazima tuone nyumbani kwako ni wapi.
Ndio.
Lazima mtu awe na eneo lake pale. Lazima awe mtu na eneo lake kama tukifika Mwanza. Wakishakuwa na maeneo sasa, maana yake hawa watu sasa wanadhaminika. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili sasa ni sehemu ya familia yetu. Kwa sababu familia yetu sisi, uchumi wetu unatoka kwenye ardhi. Sisi Smart Generation Company bidhaa yetu kubwa ni ardhi. Hii ardhi hii imekamatwa na Watanzania wenye imani. Walio wengi hawajafika Chalinze bado, lakini wanafanya malipo kwa imani. Sasa imani ile inatufungulia fursa mpya, tukaweke viwanda pale. Tunatarajia mwakani kuanza na kiwanda cha kwanza kitakachotengeneza mabati na misumari. Tumeshafanya mahesabu, sio fedha nyingi sana kwa wenzetu wenye hela, zinahitajika bilioni 3 peke yake. Lakini kwa sisi Watanzania wa kawaida ambaye tumetoka kwenye familia hizi za kawaida, tunaweza tukaitafuta hiyo hela mpaka tunazeeka. Lakini tukiwa wengi tukaikata ule umoja wetu, bwana mimi nimetoa milioni 1, bwana mimi nimetoa 600,000, bwana mimi nimetoa 200,000, ndani ya muda mfupi hizi hapa, ndani ya muda mfupi mashine zinawaka.
Mkiwa umoja ni nguvu. Bilioni 3 hizi hapa. Ndio.
Bernard, mashine zikiwaka hazizimi.
Ndio.
Ni zinakata mabati mchana, zinakata mabati usiku, zinakata mabati mchana, zinakata mabati usiku.
Faida inakuja kwa.
Lori imetoka kwenda Mbeya kupeleka mabati, nyingine imepeleka Mwanza, nyingine imepeleka Iringa, nyingine imepeleka Arusha. Kwa hiyo wewe Mtanzania tu wa kawaida ambaye una kiwanja chako pale, unaishi Mtwara, tutakwambia sasa wafanyakazi wanataka pa kuishi. Kwa nini msijenge nyumba kwenye viwanja vyenu hivi? Nyinyi ndio mko karibu na viwanda. Hivi viwanda vimeshaanza kufanya kazi, au mameneja wataishi wapi? Au Wahindi tuliowaajiri hapa watalala wapi? Tunataka tujenge nyumba zinazofanana na hadhi yao. Ndio sasa uchumi wa viwanda unafungua ule mji pale.
Sawa, sasa mtazamaji, kimsingi na tena maelezo kama haya ya wataalam kama hawa, ukiwa kwenye nchi zilizoendelea unalipia.
Muda ni adui yetu.
Yaani walichokisema kina Arthur pamoja na Mary na anachokisema ndugu yangu Gerald hapa, kwenye nchi zilizoendelea ile consultation fee,
Ya kufungua uchumi wa familia moja moja.
yaani unalipa fedha unakwenda kupata maelezo haya live kwa muda mfupi kabisa. Lakini hapa anatoa maelezo haya bure kabisa kupitia kituo hiki cha Star TV. Faida kubwa kiasi gani? Lakini kubwa zaidi ni kwamba atakuwepo uwanja wa Furahisha. Wana timu kubwa kabisa, kubwa.
Wanawasili.
Na banda lao kwa kweli, na hawa ni Smart Generation. Unajua mambo ya vijana pia yanavyokuwa ni vibe na nini na nini na nini.
Generation Company. Very smart.
Watakuwepo pale kwa kufungulia milango ya uchumi. Sasa wewe kaa nyumbani tu, ili mwisho wa siku uwe unalalamikia serikali. Yaani usubiri muda fulani uanze kulaumu sana viongozi wa serikali, ulaumu sana watu wa taasisi binafsi, ulaumu sana majirani, marafiki, alafu mwisho wa siku uanze kutoa laana pia kwa wanao na washikaji.
Kabisa. Kabisa.
Hivi Bernard apokee simu yangu kweli? Ipo siku, yani poa bwana, poa bwana. Huyu mtoto wangu yani ameshindwa. Unatoa laana, yani pale ndio umeshaanza kulaani watu.
Anaanza kulaani sasa.
Hivi unajua hiyo ipo eh? Bernard apokee simu yangu bwana, Bernard inakuaje bwana, si fulani. We sawa bwana, sawa, Mungu Mungu Mungu, tutakutana wapi?
Tutakutana. Imeisha.
Cha msingi hawa wanapojitokeza, kwa mfano umesikia kina Arthur, kina nani Emedo watakao pale uwanjani, wanakuja kupatia elimu nzuri tu ya mazingira pamoja na mambo ya kimaendeleo, mambo ya utamaduni, mambo mazuri. Wewe unakaa nyumbani. Haya, ndugu yangu huyu hapa anakuja kutoa elimu ya jinsi ya kumiliki ardhi, kuwa na viwanda, kuungana kwa pamoja, Kufanya uwekezaji, utengeneze faida, utengeneze tena kwa bure kabisa, watakuwepo pale. Si siku zote mbili mpo pale.
Siku mbili tuko pale zote tunatoa elimu bure.
Tena ni bure, yani ukifika pale ni bure. Na wameniambia kwamba kuna challenge fulani wataifanya alafu watatoa zawadi.
Kabisa. Kikubwa mtu afike pale.
Ehe, tuendelee. Lakini kama una ujumbe na ushauri, namba yangu hii hapo 0763 74 92 86, 0763 74 92 86. Niambie lolote, kina Arthur bado wapo hapa, lakini pia ndugu yangu bado tupo naye hapa Gerald, unaweza kuuliza lolote ukatoa maoni. Venita iweke namba yangu hapo na watarespond kwako moja kwa moja. Ehe, tuendelee Gerald.
Yeah,
Unajua Tanzania huwa wanaona kama uwekezaji kama nilivyokuambia ni wa matajiri
inahusu watu baadhi matajiri. Alafu yeye anaamini yeye binafsi anajua kabisa bwana, mimi ni msindikizaji bwana, maisha yetu haya atafanyaje sasa, hatukusomeshwa wengine.
na rangi fulani.
Kwa hiyo unapozidi kuamini hilo, niamini Bernard, unakuwa hivyo hivyo.
Sasa na unaingiza laana kwenye familia yako.
Yani
Wewe unaanza kusema tu yaani sisi tulizaliwa hivi.
sisi hivi hivi.
Wewe acha mambo yako bwana.
Alafu hamna kitu, umetamka kitu kikubwa sana ambacho sisi tunakipiga vita kila siku. Hakuna kitu kibaya kama kuwa mtu wa lawama. Hakuna kitu kibaya unachoweza kukifanya kama unataka uwe failure kuliko ulivyo sasa hivi kama kuwa mtu wa lawama. Ilaumu serikali, laumu hapo ulipozaliwa, hapana fursa za kutosha, mlaumu na mchukie bosi wako, anza kuichukia kazi yako.
Ndio.
Kila kitu ambacho unakiona kinasababisha wewe uwe na hayo ulionayo matokeo, na utazidi kuwa na hali mbaya kuliko hiyo.
Ndio.
Lakini unaweza ukaamua kuwa mtu wa fursa, ukaanza kufuatilia mazungumzo kama haya tunayoyafanya.
Ndio.
Wengi waga wanayasikiliza, lakini hakuna hatua yoyote wanayoichukua.
Haya, hilo tatizo jingine hilo.
Kwa hiyo hakuna namna ambavyo wewe utasaidika. Mungu alivyowaumba watu hawa, kila mtu ana kitu chake ndani.
Ndio.
Yaani hakuna mtu ambaye yuko free tu kwamba yeye yuko hapa duniani anasindikiza watu, hapana. Isipokuwa tu watu wengi hawaishi kwenye makusudi yao. Yaani unakuta mtu hakutakiwa kuwa mwalimu, lakini tu kwa sababu tu aliona kwamba ni ajira ya haraka akawakimbilia kwenye ualimu. Sasa baadaye ndiye anaanza kusumbua watu kwamba kazi hii ni ngumu, maslahi ni madogo, nani alikuambia uende pale? Si ulifanya maamuzi mwenyewe. Kwa hiyo ukifika sehemu kama unaona haufai kuwa pale ulipo, inatakiwa uchukue hatua.
Na hakuna chochote unachokipata pale.
Wewe mwenyewe inatakiwa sasa uchukue hatua. Kama unajua unataka kuwa tajiri, kama unajua unataka mafanikio makubwa, kama unataka kuishi kama Wahindi wanavyoishi, Waarabu, kama unataka uishi kama watu wa South Korea, kama unataka, kafuatilia historia zao, walichukua hatua. Yaani kuna sehemu alifika mtu akasema sasa hapa nataka nichukue hatua. Hatua ya kwanza ili ufanikiwe, lazima uwe na passive income. Yaani lazima uwe na kipato ambacho hakikutegemei wewe. Yaani wewe hata kama umelala.
Rudia tena.
Hatua ya kwanza ya mtu kufanikiwa, passive hakikutegemei wewe moja kwa moja.
Alafu hiyo naipenda. Uwe na kipato ambacho hakitegemei uwepo wako wewe.
Hapo ndo wenzetu wengi wametuzidi.
Yaani umelala kitu kina pesa inaingia.
Kinaingia tu. Yaani wewe hauna Jumatatu, hauna Jumapili, hauna nimeenda kazini, hauna nimesafiri, hauna umefanyaje, umetengeneza mfumo, pesa inaingia.
Lakini pesa inaingia. Very good.
Sasa sio kila mtu anaweza biashara. Yaani biashara pia ni kipaji kama ilivyo kucheza mpira.
Ndio.
Kwa hiyo ukikutana na watu ambao wanajua biashara vizuri, wewe wekeza kwa wale watu ulichonacho. Kama una fedha wekeza, kama una muda wekeza, chochote ambacho unacho unachoweza kuwekeza kwa wale watu wekeza. Kwa pamoja tunafanikiwa. Mimi nafuatilia sana vitu vya nje. Kuna kampuni moja inafanya vizuri sana, Nvidia, ndio inaongoza sasa hivi duniani kwa maana ya mtaji, market cap.
Ndio.
Na ukifuatilia kampuni imeanzishwa tu kimchezo mchezo na mtu mmoja, watu wengi wakaiwekeza hisa na wengine ni wafanyakazi wa ile kampuni. Zaidi ya watu 35,000 wamekuwa mamilionea kwa dola, huku kwetu tunawaita mabilionea, kupitia kampuni moja. Hata ukisoma hivi vitu viko YouTube siku hizi, viko Google, mtu anatakiwa tu asome tu.
Havihitaji yani. Nenda pale, ingia, angalia.
Nenda ukasome historia ya Microsoft. Microsoft ya Bill Gates imetoa mamilionea in dollars zaidi ya 10,000. Ukija kwa Tanzania hizo milioni za US ni mabilionea.
Wewe angalia Meta, watu wanaofanya vizuri.
Watu wanaingia kwenye utajiri kupitia kampuni moja. Lakini ukiangalia sasa hivi takwimu za Tanzania, mamilionea in dollars hawafiki hata 4,000. Yaani kampuni moja ya Marekani inatengeneza mabilionea wengi wa Kitanzania, I mean, kwa fedha za Kitanzania kuliko Watanzania wote kwenye sekta zetu zote. Maana yake ni kwamba uchumi wetu bado ni mdogo sana. Sasa ili tuweze kufika sehemu ambayo tunaweza tukafanya vizuri, lazima zinapokuja fursa za ushindani tufanye hivyo.
Ndio.
Nchi yetu ina watu wachache sana. Milioni 70 ni watu wachache mno unapolinganisha na duniani kuna nini. Ukiangalia India peke yake wako 1.4 billion.
Ndio.
Ukiangalia China wako 1.4 billion. Yaani nchi mbili zina watu 2.8 billion. Sisi taifa zima hili lina watu 70 milioni peke yake. Hatutatajirika kwa kuuziana sisi kwa sisi. Hatutatajirika kwa kutoa biashara Mbeya kupeleka Dar, kutoa biashara Mara kuleta Mwanza. Tunapata hela ya kula tu.
Ili tuweze kufanikiwa, lazima tutoe bidhaa zetu ziende na masoko ya nje pia. Chakula ukikiuza Komoro au ukikiuza South Sudan kinaenda na bei nzuri zaidi kuliko kukiuza humu humu ndani. Tunapofanya biashara sisi kwa sisi ni kama unajifanyia wewe mwenyewe. Na unapofanya biashara ya kutegemea nguvu yako utachoka, Bernard.
Ndio.
Ndio maana tunasisitiza tuweke mashine zifanye kazi, ndio viwanda vyenyewe.
Ndio.
Alafu tufungue soko la nje. Hichi kikundi hichi kidogo cha Watanzania cha milioni 70 ni kichache mno unapoenda India. Kwa sababu unazungumza watu milioni 70 versus watu 1.4 billion. Hatuwezi kulingana, lakini mbona wanaishi wao?
Ndio, yeah, sio rahisi.
Kwa sababu wanasambaza bidhaa zao kwenye masoko ya nje. Kuna bidhaa za India ziko hapa, kuna bidhaa za China ziko hapa. Kwa hiyo na sisi pia hakuna mtu anayetuzuia kwenda kwenye masoko ya nje. Hatutaki, hatujaamua. Mbona kina Mo wanachukua bidhaa zetu na wanapeleka Asia?
Vinakwenda Kongo huko, Rwanda, wapi, Burundi.
Wewe kuna mtu amekukataza, unamuuliza Mtanzania kwa nini auzi nani Pakistan, maparachichi kule yana bei nzuri? Kwa nini auzi Uturuki, korosho kule ina bei nzuri? Kwa nini hatuuzi vitu Iran? Wao wana mafuta hawana vyakula wengine. Kwa nini tusipeleke? Anakwambia sasa mimi napeleka vipi? Sasa ndio maana ya kuungana. Tuache kulalamika, tuache kuzungumza tu, hakuna tunachokifanya. Tufike sehemu tuchukue hatua. SGI, Smart Generation Industries, ni familia ya pili baada ya Smart Generation Company.
Okay.
Inaanza kazi zake rasmi mwaka huu. Tunachokifanya sisi tunakusanya mitaji yetu pamoja, tunatengeneza biashara kubwa kubwa ili zinufaishe familia zetu kama ambavyo wengine wananufaika wao.
Ndio. Ndio.
Sisi pia tukiungana kwa pamoja, haijalishi tuko watu 100,000, 200,000, hata tungekuwa wote tukiungana, bado soko la dunia ni kubwa, tuna uwezo wa kuuza nje.
Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wale ambao wako kanda ya Ziwa, wale ambao wako Mwanza, waje pale Furahisha tarehe 19 tarehe 20 kwenye banda letu. Viwanja vipo, ndio tiketi ya kuingia kwenye familia yetu. Tukutambue kwa staili hiyo basi, kwamba wewe ni mwenzetu, eneo lako liko wapi, mtaa wako uko wapi, tunakuona huyu ni mwenzetu, okay. Basi twende tukawekeze pamoja ili watoto wetu wasije wakaishi kama sisi tulivyoishi. Watu wengi wanakuwaga na hiyo ndoto, anatamani mtoto wake aishi tofauti na alivyoishi yeye. Anatamani mtoto wake asiwe mtu wa kutumwa tumwa huko kwa Wahindi. Sasa utafanyaje sasa? Lazima na sisi tumiliki biashara kama hizo hizo wanazomiliki Wahindi, na sisi tuuze kwenye masoko hayo hayo wanaouza wao, ikiwezekana na zaidi. Tukiamua sasa hivi tunaweza. Hizi biashara ndogo zitaendelea kutupa hela ya kula. Biashara kubwa faida yake ni abnormal. Unakuta mtu unawekeza mtaji wa milioni 5 kwenye biashara. Ukipiga mahesabu kwa mwaka unaweza kukuta hata mtaji haujaongezeka sana sana, alikuwa anakula, amelipa kodi, amelipa ada kwa shida na ana mikopo ameongeza. Lakini kwenye biashara kubwa kubwa kama sisi tumewaeleza watu kwenye biashara yetu hii ya kiwanda cha mabati na misumari ambayo tunatarajia kinaanza kufanya kazi mwakani. Yule mtu anawekeza milioni 5 ana uhakika ndani ya miaka miwili toka uzalishaji umeanza, ile hela imesharudi almost mara moja na nusu. Kuanzia mwaka wa 3 na kuendelea inaanza abnormal profit, yani faida ambayo iko nje ya hesabu iliyozoeleka. Mtu anaweza kafanya, unawekeza milioni 10 unakutana milioni 40 na kuendelea. Ndivyo zilivyo biashara kubwa, kwa sababu wewe hauhitajiki kuwepo pale kufanya kazi.
Sawa. Ndio.
Yaani ukitaka mfano mrahisi wa kuelewa, sisi tuko kwenye tasnia hii ya habari. Unaelewa, unapotengeneza filamu au movie, unaingia gharama kubwa sana kuitengeneza mara moja, si ndio? Tuseme umetengeneza filamu umetumia milioni 100, ukatengeneza filamu ambayo iko bomba kweli. Ile filamu inaenda kupigwa photocopy, zinakuwa CD nyingi, inawezekana hata zikawa CD 1000. Zikauzwa hapa Dar es Salaam, zikauzwa Mwanza, kila zinapoisha zinaendelea kugongwa kopi, zinauzwa. Alafu soko la filamu la Tanzania lilikuwa linafanya vizuri sana. Tuna watu Burundi, Kongo, Rwanda walikuwa wanatufuatilia. Imagine zile kopi zinahitajika Nigeria, zinahitajika Ghana.
Ndio.
Itafika hatua umeuza kopi za filamu zimeingiza mpaka hata bilioni 5. Kwa sababu uzalishaji ulikuwa umefanyika mara moja, ambao ndio ile master, huku kilichobaki ni kupiga kopi na kufanyaje na kusambaza. Ndivyo ilivyo kwenye biashara ya uchumi wa viwanda.
Sawa. Sasa I say watu wanakufuatilia vizuri sana hapa, na moja kati ya watu ambao wanakufuatilia vizuri, maelezo yako mazuri, ni mchungaji Profesa Jacob Mutash, na ameniambia kwamba sawa, ameniambia kwamba anatamani pia apate living example.
Okay.
Yani uwe transformation yako, yani walau kwa ufupi tu, yani mpaka umefikia hapa, yani kwa ufupi kabisa, yani ilikuwa rahisi, ilikuwa ngumu, wala kwa dakika moja tu, alafu baada ya hapo nitakupatia nafasi ya kuweza kutoa, kwa sababu watu wanauliza pia, wanaomba pia namba yako ya simu hapa, lakini msiombe tu namba yake ya simu, ni kwamba tarehe 19 na 20 atakuwa pale Furahisha. Kwa hiyo kama mnataka kuja kumuona live, mje, msishie tu kuomba namba yake ya simu.
Ninachoweza kukisema kwa ufupi,
Ila Profesa Mutash kwa ajili ya inspiration, kwa inspire wengine.
kwa inspiration. Naweza kumueleza kwa ufupi sana. Mimi ninachokiamini, Mwenyezi Mungu ametoa makundi ya watu kwenye kila jamii. Yaani hakuna jamii ambaye aliiacha bure. Na ndio maana hata Afrika ndio bara ambalo limebarikiwa kwa kuwa na rasilimali nyingi kuliko mabara yote.
Ndio.
Hakuna upendeleo pale. Mungu muumbaji mwenyewe ndiye aliyeamua.
Ndio.
Sasa wenzetu kule walipofanikiwa wana mifumo kidogo ya kutrack na kuangalia watu wanaofanya vizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba timu tunayofanya nayo kazi ni timu ya watu wenye vipaji. Hakuna watu ambao wako bure. Hili nalisemaga kila siku. Kwa kila mtoto uliomzaa kwenye familia yako, sema tu hujajua ana kitu gani. Kwa hiyo sisi tunachokiamini ni kwamba tukiangalia kampuni yetu mwaka 2024, wakati tunazungumza na Watanzania hapa, tulikuwa na maono ya kuwa na viwanja, lakini hatukuwa na mtaji, ila maono yalikuwepo. Kwa hiyo maono yale tuwashirikisha watu wengi. Kwa mfano watakuwepo kwenye banda letu tarehe 19, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Buzuruga ni mmoja wa watu walioweka mtaji. Anakuja Daktari Gile, ni daktari wa Panyako kule Rorya Mara, ni mmoja wa watu walioweka mtaji. Anakuja mwalimu Rehema Mange, anafundisha Turwa Sekondari pale Tarime. Wote tutakuwa nao kwenye vibanda vyetu, kibanda chetu pale. Sasa hawa ni Watanzania ambao waliwekeza kwenye vision hii ya Smart Generation Company kuwamilikisha Watanzania viwanja. Kwa hiyo ukianzia pale 2024 tulikuwa tuna maono bila kuwa na kitu chochote. Lakini sasa hivi pale Chalinze tunamiliki viwanja zaidi ya 3,000 ambavyo 2,000 tayari vinamilikiwa na Watanzania. Yaani wako kwenye process ya malipo mbalimbali. Kupitia fedha zile ambazo tunazipata kwenye makusanyo ya viwanja, tayari imetupa maono ya kutengeneza viwanda. Tumeshakata eneo la viwanda ambalo linatarajiwa kuwa na viwanda kama 8, lakini kwa mwakani tunaanza na kiwanda kimoja.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachokiamini ni kwamba safari ya maisha ya mtu iko ndani yake yeye mwenyewe. Nusu ya maisha yake atumie kudiscover ni kitu gani ambacho Mungu amemwekea. Kila mtu kuna kitu alichokiwekewa. Kile kitu ulichokiwekewa ni kwa ajili ya matumizi ya jamii yako. Kwa hiyo mimi naamini jamii yetu ya Kiafrika, jamii yetu ya Kitanzania, jamii yetu ya watu weusi, ni muda sasa umefika tuunganishe nguvu kwa pamoja. Rasilimali ambazo ziko hapa ziliwekwa na Mungu kwa ajili yetu, tuzitumie. Na namna ya kuzitumia ni kuzipeleka kwa watu wengine. Tuchukue chakula chetu, tuchukue mchele wa Mbeya tukauze nje. Tuchukue mazao yetu tupeleke nje. Kwa hiyo hapo ndipo naweza nikasema kwa ufupi.
Sawa. Asante sana Profesa Mutash, amekuelewa. Sasa natamani sana na watu wanaomba namba yako ya simu. Wanaomba sana namba ya simu na mtazamaji nataka umsikilize, lakini kikubwa zaidi ni kwamba atakuwepo kwenye tamasha la utamaduni ila tarehe 19 na tarehe 20 ambalo limedhaminiwa vizuri sana na Star TV, lakini pia wadau wetu Smart Generation Company, lakini vile Emedo na wadau wengine mbalimbali ambao kwa kweli wametunga mkono ili kuweza kuhakikisha kwamba tunautangaza vizuri sana. Profesa Mutash ameniambia pia atakuwepo kwa ajili ya kuongea na vijana pia kuhusiana na masuala mbalimbali ya utamaduni.
Nafikiri tutafahamiana naye pia.
Karibu sana. Sasa utaje namba yako na mtazamaji aisikilize vizuri zaidi. Karibu.
Nafikiri namba ambayo inatumika ni WhatsApp. Wakitumia hii hapa inakuwa rahisi zaidi kunipata, na hasa WhatsApp kulingana na ni 0693
Ndio, 0693
036 384.
Ndio.
Naomba nirudie.
Na mtazamaji asikilize vizuri, irejee tena vizuri.
0693 036 384. Lakini nilikuwa napenda Bernard pia kutoa contact za wenzangu ambao tutakuwa nao pale, wenyewe wanazungumza na Watanzania muda wote kuhusiana na wale ambao wanataka kuingia kwenye familia yetu upande wa viwanja, lakini pia hata kupata hizi fursa zingine. Namba ya kwanza ni 0758 92 24 74. Namba ya kwanza ni 0758 92 24 74. Ataongea na mmoja wa wasaidizi wangu Miss Rema Mange. Lakini pia namba ya pili ni 0742 24 35 72. 0742 28 35 72. Tutaongea na Jonas John, pia ni mmoja wa wasaidizi wetu kwenye kampuni yetu.
Sawa, na neno lako la mwisho tuweze kwa dakika mbili tuweze kuhitimisha.
Neno langu la mwisho mimi natoa calling au natoa wito kwa Watanzania. Huu ni mwaka 2026. Ikifika kesho, yani leo ndio uko young, ndio una umri mdogo zaidi. Ikifika kesho ni siku nyingine tena. Hakuna muda mzuri wa kufanya maamuzi kama sasa. Na kwa sasa hivi tunaamua familia zetu zitaishije miaka 25 inayokuja.
Miaka 25 inayokuja Watanzania watakuwa milioni 140. Fursa zitakuwa ndogo au finyu sana. Kama sasa hivi zimeanza kuleta shida, basi miaka 25 ijayo fursa zitakuwa ni kama hazipatikani kabisa. Tutumie nafasi hii kufanya maamuzi sahihi. Hakikisha familia yako inaingia kwenye passive income.
Okay.
Hakikisha familia yako inaingia kwenye uchumi ambao utegemei mpaka mwamke asubuhi kwenda kutafuta. Na njia rahisi ya kufanya hivyo, tuunganishe nguvu pamoja, tutengeneze uchumi mkubwa ili tuweze kuwauzia watu wa nje. Smart Generation Industries ni division mpya ya Smart Generation Company ambayo inakuruhusu kwa mtaji wowote ulionao uweze kuungana na sisi kwa pamoja tujenge viwanda tuweze kuwahudumia Watanzania na walioko nje ya Tanzania. Tunawakaribisha tarehe 19 na 20, tutakuwepo na sisi hapa Furahisha kwenye tamasha kubwa la utamaduni. Wakati tunasherehekea utamaduni wetu, pia tutawaamsha Watanzania ili tuweze kuwa na uchumi, ili tuache kudhalilika. Wenzetu wanatuona hivi hatuna uchumi, ndio maana tunadhalilika. Basi tunasherehekea utamaduni, tunafurahia uasili wetu wa Tanzania, na wakati huo huo tunamiliki uchumi mkubwa.
Sawa, wakati tunamiliki uchumi, ameongea maneno mazito sana tena kwa msisitizo sana, kwa hisia kubwa sana. Kwa hiyo mtazamaji, njoo pale Furahisha 19. Profesa Mutasha ameniambia kwamba nitakuwepo pale na utakuja kumuona kijana wako, mtaweza kuongea mengi, lakini pia na watu wengine hakuna kiingilio.
Tutawafahamiana.
Kwa hiyo msisitizo ni kwamba tulete watoto wengi zaidi, tulete watoto wetu waje kujifunza mengi, lakini pia na nyie wazazi muweze kujifunza mbinu mbalimbali za kujiletea kipato kupitia uwekezaji.
Sawa sawa.
Gerard, mimi nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Nakushukuru sana. Utanisubiri pale baada ya muda mfupi, kuna jambo ambalo utakuja kulifanya hapo.
Asante sana.
Sawa mtazamaji, basi nahitimisha mjadala wangu wa pili wa kipindi cha Tuongee Asubuhi nikiwa na Gerard. Nimemaliza na kina Arthur pamoja na Emedo, sasa nimemaliza na Smart Generation Company na bwana Gerard yeye ndo mkurugenzi pale.
Generation.
Baada ya dakika 3 nitakuwa na mjadala wangu wa mwisho wa ufupi kuhusiana na masuala mbalimbali ya vijana pamoja na watoto.